Tafsiri ya sura Inna a'tainaka al-kauthar, alkhitabu lirasuli sallallahu alayhi wasallama takriman limaqamihi rafi'i wa tashrifa. Lugha iliyotumika, anasemeshwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna a'tainaka, Allah ndo anayemwambia mtume wake, mimi nimekupa. Hiyo inna haina maana kwamba Allah ana na wenziwe, hapana. Kwa utaratibu wa lugha ya Kiarabu, hiyo ikizungumzwa kwa jamu inaitwa ni sighatu ta'dhimi nafsi almutakallim. Yule msemaji au mzungumzaji anazungumza lugha ya heshima ya kuonyesha utukufu wake yeye mwenye kusema na jinsi anavyowaheshimu anaosema nao. Kwa hiyo ukisikia inna khalaqna, sisi tumeumba, haina maana kwamba Allah ana wenzio walishirikiana wakaumba. Inna ja'alnakum, tumekujalieni, haina maana kwamba yeye ana wenziwe ndo wanafanya pamoja mambo, hapana. Ni yeye peke yake Allah, hashirikiani na yoyote. Kilugha hiyo ni lugha ya heshima. Hata kama atakuja rais wa nchi hapa mbele yetu akasema, nimekuja, nimesikia wito wenu, mmeniita, matatizo yenu ninayashughulikia, hii si lugha nzuri. Maana ni lugha kama ya kiburi kiburi hivi, mimi mwenyewe ndo nitatatua kila kitu na yaweza mambo yenu ni lugha kama ya kiburi kiburi, si lugha ya heshima. Lakini anasema tumesikia wito wenu, tumekuja kuwaona, tutayashughulikia madai yenu. Kidogo ina sound kwamba ni lugha ya heshima heshima. Aliyesema kidogo kama akajishusha, anawaheshimu wale anaoongea nao. Hiyo ndo maana yake Allah akizungumza mambo anayoyafanya yeye anatumia lugha ya jamu. Kwa hiyo anasema mimi nimekupa wewe mja wangu, mtume wangu, al-Kauthar, kheri nyingi, al-khaira al-kathira, nimekupa kheri nyingi. Al-khitabu lugha lirasuli, lugha iliyotumika anayesemeshwa anasemeshwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Takriman limaqamihi, anasemeshwa kwa kukusudiwa yeye hasa, yani ni addressed speech. Takriman limaqamihi, kwa kuonyesha heshima au utukufu wa cheo alichopewa, kwamba ni mtu mwenye cheo cha hali ya juu. Wa tashrifa, alafu pia ni kutukuzwa au kuheshimiwa. Yani maana yake nahnu a'tainaka ya Muhammadun alkhaira alkathir, sisi tumekupa wewe Muhammad kheri nyingi, adaim, ambazo ni za kudumu. Kheri ulizopewa wewe ni za kudumu, fi dunia wal akhira, una kheri ulizokadiriwa duniani na akhira. Wa min hadha alkhair, na miongoni mwa kheri ulizopewa, nahrul kauthar, ni mto wa Kauthar. Kauthar ni mto wa maji ambao uko huko peponi, special kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa, na mto huu kama thabata fi sahihi, kama ilivyothibiti katika Sahihi Bukhari, nahrun fil janna, huu ni mto ambao uko peponi. Hafatahu min dhahabin, zile kingo zake, yani fuko zake upande wa huku na wa huku ni dhahabu, mchanga wake dhahabu. Wa majrahu ala durri wal yaqut, sehemu yanamopita hayo maji ya mto huo, kwani bezi ya ule mto ni durri na yaqut. Durri na yaqut ni vito, ni madini ya thamani yanayopatikana kwenye maji, hutoa watu, inapatikana kwenye maji chumvi na maji ya baridi pia, hutoa watu mapambo ya aina mbalimbali ya kujipambia akina mama mpaka wanaume. Kwa hiyo hivyo vitu vitakuwa viko kwenye bezi ya huo mto, dhahabu, yakuti, duri. Turbatuhu atyabu min almiski, mchanga wake unanukia kuliko miski. Ukichota ule mchanga wake, harufu ya mchanga wa mto huo unanukia manukato kuliko miski. Wa mauhu ahla min alasali, maji yake matamu kuliko asali. Si utamu wa sukari, maji yako matamu, unasikia haya maji mazuri. Maana kila kitu kitamu kinatofautiana utamu wake. We ukila mua unasema mua huu mtamu, lakini na ukila fenesi unasema fenesi tamu. Hata ukila muhogo unasema huu muhogo mtamu, lakini je, utamu wake unafanana? Haufanani, tumezoea tu. Umepiga pilau au biriani unasema tamu kweli kweli, wakati imetiwa chumvi. Kwa hiyo utamu si utamu kwamba lazima iwe sukari, ladha yake, deliciousness, ladha ya hicho hayo maji, yani mazuri kweli kweli maji yake. Wa abyadu min athalji, na maji yake ni meupe kuliko theluji. Maji yake meupe kuliko theluji. Theluji ni maji yaliyoganda, yanakuwa meupe. Man shariba minhu sharbatan, atakayekunywa maji ya mto huo angalau gao moja au funda moja, lam yadhmau ba'daha abadan, hatosikiapo kiu maisha yake yote ya kuendelea. Atakayekunywa maji ya mto huo angalau gao moja au funda moja, hatohisi kiu maisha yake yote. An Anasin qala, kumesimuliwa hadithi na sahaba Anas ibn Malik amesema, baina Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama dhata yaumin baina adhhurina, tulikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja yuko mbele yetu, yani tulikuwa tuko naye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idh aghfa ighfaatan, pale ambapo alipata ighfa. Ighfa sema ni kama kuemewa hivi au kughumiwa, akatoka katika mudi ya kawaida. Hiyo ni alama alokuwa wamemzoea nayo masahaba anaposhushiwa wahi, anatoka katika mudi ya kawaida, mkamuona kama ana jambo analolifikiria hivi. Hiyo ndio ighfa. Kwa hiyo walikuwa wako na Mtume wanaongea kama kawaida, ikamtokezea hiyo hali, na wenyewe walishaizoea, sema sasa hivi anapewa wahi, hayuko katika mudi ya kawaida. Thumma rafaa ra'sahu, baada ya kipindi akanyanyua kichwa chake. Mubtasiman, aliponyanyua kichwa chake au uso wake kanyanyuka pale na tabasamu. Alikuwa yuko katika hali ya kawaida, pale alipoemewa, aliponyanyuka kaamka na tabasamu. Faqulna, tukamwambia Mtume, ma adhakaka ya Rasulallah, mbona unacheka? Kimekufurahisha kipi ewe Mtume wa Allah? Kipi kimekufanya ucheke? Qala, Mtume akasema, unzilat alayya anifan surata, nimeteremshiwa hivi punde hapa sura ya Qur'ani, yani kashushiwa wahi. Faqaraa, akaisoma sura aliyoteremshiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Akawasomea hizo aya tatu, ndo kateremshiwa wakati huo. Thumma qala, alafu baada ya kuwasomea sura yote nzima yenye aya tatu, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atadruna mal kautharu, nyinyi mnafahamu hiyo kauthar ni nini?
Wamesikia na wamefahamu inna a'tainaka alkauthar. Sasa Mtume akawauliza, atadruna mal kauthar, munafahamu nini kuhusu hiyo kauthar? Nini kauthar? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, tukamwambia Allah na mtume wake ndo wanaojua, sisi hatufahamu. Qala, Mtume akasema, fa innahu nahrun wa'adanihi rabbi azza wa jalla, Kauthar ni mto ameniahidi, ameniwekea mimi mto huo Mola wangu azza wa jalla. Fihi, kwenye mto huo, khairun kathirun, muna kheri nyingi. Huo mto una kheri nyingi, una neema nyingi. Huwa haudhun, kwanza mto huo ni hodhi. Taridu alaihi ummati yauma alqiyama, hodhi ambalo umati wangu watakunywa maji yake siku ya Kiyama. Yani ni mto mrefu unatiririka kutoka peponi, lakini kuna sehemu kama pameandaliwa hodhi, hapo yatakuwa yametuama hayo maji kwa wingi, watakunywa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku ya Kiyama. Yeye ndo kaandaliwa mto huo kwa ajili yake na matumizi makubwa. Watu watakapotoka mauqiful qiyama, kabla ya kwenda peponi, kila mwenye pepo ana manzili yake. Kabla ya kwenda peponi, wanapitia hapo watu wa umati wake wanakunywa maji hayo. Na kwa nini wameandaliwa hayo maji? Ni kwa sababu siku ya Kiyama kwanza, sio, usifikirie ni siku kama hizi siku tunazohesabu, siku yenye masaa 12 mchana wake na 12 usiku wake, ukapata saa 24. Hapana, siku ya huko ni kubwa kuliko tunazohesabu sisi hapa. Siku moja mbele ya Allah kama alivyosema, inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja mbele ya Mola wako ni kama siku 1000, ni kama miaka 1000 munayohesabu nyinyi hapa duniani. Inna yawman inda rabbika, siku moja mbele ya Mola wako, ka alfi sanatin mimma ta'udun, ni kama miaka 1000 mnayohesabu nyinyi hapa duniani. Hiyo ndo siku moja ya akhera. Lakini siku moja kule, hiyo siku ya Kiyama, baada ya watu kutoka makaburini, wanakwenda zile mbio mpaka wanatuama kwenye uwanja mmoja. Hapo kwenye uwanja kwanza wanakaa watu kiasi cha muda wa miaka 50,000. Inaitwa yaumul qiyama kwa sababu watu watakuwa wamesimama wima, hawakai kitako wala hawalali. Na hapo hakuna huduma ya chakula wala kinywaji. Kuanzia siku unapokufa ukazikwa kaburini, maisha ya barzakhi hakuna huduma ya chakula wala kinywaji, hakuna riziki yoyote. Roho ndo inabaki kwa sababu haiteketei, mwili unaoza. Kwa hiyo maisha yote ya barzakhi, viumbe walioko hapo hawali chakula wala hawanywi kinywaji. Kama ni adhabu itahisi hiyo roho yako, na kama ni rehma au raha itahisi hiyo roho yako. Lakini baada ya kufika wakati wa watu kufufuliwa, zile roho zinarejeshwa kwenye miili yake. Ule mwili uliooza Allah anaurejesha, na ile roho inawekwa kwenye mwili wake ule ule. Halafu mtu anakuwa kama alivyokuwa zamani, ana kumbukumbu za mambo yake yote. Baada ya hapo ndo wanakaa kwenye hiyo mauqiful qiyama. Mauqiful qiyama ni kiasi cha miaka 50,000. Kana miqdaruhu 50,000 sana. Makadirio ya siku ya kusimama ni kama miaka 50,000 tunayohesabu hapa duniani. Muda wote huo watu watakuwa wamesimama, hawakai kitako wala hawalali, na hapatakuwa na huduma ya chakula wala kinywaji. Baada ya roho kurejeshwa kwenye viwiliwili vyao, wanasubiri hisabu. Masafa kutoka lilipojua mpaka walipo watu ni maili 1. Yani jua linashushwa kutoka kwenye utosi wa binadamu ni maili 1 tu jua lipo.
Sasa hivi kwa makadirio ya watu wenye elimu ya anga za juu wanasema jua liko umbali wa maili 93 milioni, na likiwaka ardhi huikanyagi bila ya kiatu siku za kaskazi. Mnafahamu hivyo. Liko umbali wa maili 93 milioni, huikanyagi ardhi au barabara bila ya kiatu, inaunguza nyayo zako. Siku hiyo kwa muda wote huo wa miaka takriban 50,000, jua liko umbali wa maili 1 kutoka walipo watu waliposimama. Uwanja hauna majani wala haujawekewa zulia wala hakuna nyasi bandia. Uwanja ni ardhi tupu safi safina, na jua linawaka. Kwa hiyo joto litakuwa jingi na watu watateketea, kiu zitakuwa kali, njaa nyingi, lakini hakuna huduma ya chakula mpaka pamalizike mambo ya hisabu. Kwa hiyo muda huu watu watakuwa wako katika dhiki. Ama waumini waliofanya zile amali njema watafufuka wana resistance kamili ya kustahimili hali hiyo. Kafaridhishiwa mtu funga, kafunga faradhi na suna kwa ajili ya Allah. Zoezi la funga linamtosha mtu kumkinga na maafa ya njaa na kiu ya siku hiyo. Hatojisikia sana tabu vibaya na nini. Mtu alikuwa anasimama usiku japo dakika 30, saa moja, anaswali kwa ajili ya Allah. Zoezi la qiyamu laili linamtosha mtu kumfanya amudu kisimamo hicho cha muda mrefu bila ya kuchoka. Lakini kwa mtu aliyekuwa kafiri au Muislamu ambaye hakuthamini ibada zake, yeye ndo atakayetilifu hapo. Kama njaa ataisikia njaa ya kweli, na kama kiu ataisikia kiu, na kama kuchoka kwa kusimama atajihisi machofu. Muumini ataondolewa vyote hivyo. Sasa kwa tabu watakayoipata watu hapo kwenye mauqiful qiyama, baada ya hisabu, watakaohukumiwa wamefaulu waende peponi. Kabla ya kwenda peponi ndo wanapita hapo kwenye Nahru Kauthar, wanapata kinywaji kwanza hapo. Umefahamiana eh? Kwa watu wa peponi. Wa motoni ndo wanaenda zao tu huko kunywa dharii, zakumi, ghislini ndo chakula chao, na maji yao yatakuwa ndo hayo hayo, ghasaka, hamima, hamiman wa ghasaka, ndo wanaenda kunywa. Kwa hiyo hii ni Nahru Kauthar, ni hodhi lililotoka kwenye maji yake yanatoka kwenye huo mto wa Kauthar ambao kaandaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya umati wake. Aniyatuhu adadun nujumi, vyombo vitakavyokuwepo hapo vya kutumia kunywea, kama ni majagi au gilasi. Anasema katika hiyo hadithi, aniyatuhu, vyombo vyake vya kunywea, adadun nujumi, ni kama idadi ya nyota zilizoko angani. Yani kuna vyombo vya kutosha. Kwendi kuingiza mdomo wako, maana wewe si mnyama wala huchoti kwa mkono. Kutakuwa kuna vyombo ambavyo unatumia kuchota, unakunywa, au utachotewa upewe, unakunywa. Ni vingi vya kutosha. Hawatosongomana watu hapo kwa kusubiri kikombe kimoja, vyombo vipo vya kutosha. Fayakhtaliju alabdu, Mtume ndo anasimulia hiyo habari. Wakati wa zoezi la kunyweshwa watu wanaotoka mauqifu alqiyama, fayakhtaliju alabdu, anaweza mja wa Allah mwingine akazuiwa. Yani watu wanakimbilia hapo wapate maji baada ya kisimamo cha muda mrefu, mwingine atakuja hapo asogelee kwenye hayo maji, fayakhtaliju au fayukhtalaju, atazuiwa. We unaenda wapi? Rudi, rudi, rudi. Atazuiwa mja wa Allah. Na mimi nipo mtume wenu, nikiona mtu kazuiwa, yani yukhtalaju labdu bimaana yuntazau wa yuqtatau, anazuiwa asije kwenye hodhi, anatolewa kwenye foleni ya watu walioelekea huko.
Faaqulu, nikiona hichi mimi nitasema kumtetea aliyezuiwa, innahu min ummati, huyu naye ni katika umati wangu, kwa sababu atawajua mtume watu wa umati wake kwa alama zao. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao ziko nyusoni mwao kwa athari ya kusali. Kwa hiyo wanokuja hapo keshatoka mauqiful qiyama, wa motoni wanaenda motoni moja kwa moja. Huyu anasogea mpaka anakaribia maeneo kama haya, kwamba ni mu'min naye Muislamu, kaswali, kenda Maka. Sasa nikiona kazuiwa, faaqulu, mimi nitasema innahu min ummati, huyu ni katika umati wangu pia, mfuasi wangu huyu. Fayuqalu, nitaambiwa, nikimtetea mtu aliyezuiwa hapo, nitaambiwa innaka la tadri ma ahdatha ba'dak, huyu si katika wafuasi wako, kwa sababu wewe hujui alichozua baada ya kuondoka wewe. Wako watu waliishi na mtume kama Waislamu, wakashiriki vita kadhaa vya kupigania dini, lakini matokeo yake kwa makosa yao wanakataliwa kuwa ni katika wafuasi wa mtume, wanafiki. Na wengine walioishi baada ya mtume sallallahu alaihi wasallama wamekuja kuyafanya mambo mengi ndani ya dini ambayo mtume hakuyafanya. Kwa hiyo wale wazushi wa mambo wakaharibu wasifu wa dini, wote wanakuwa wamekosea utaratibu, hawahesabiwi kuwa ni wafuasi wa mtume. Mtume kaja kuwakuta watu wanagombana, wanahasimiana kwa tofauti za ukabila au ukoo, kawaunganisha watu wa kabila mbalimbali wakawa kama ndugu moja. Lakini kuna watu sasa ndani ya Uislamu wanatengeneza makundi, wakawahasimisha, wakawa hawaelewani, wote wanatamka la ilaha illallah. Sasa wako wanaoijenga jamii ya dini na wako wanaoibomoa jamii ya dini. Sasa huenda mtume akaja akaonyeshwa huyu ni katika umati wako, akamtetea kwenye occasions kama hizo, akaambiwa huyu hastahiki kutetewa na wewe, innahu laisa min ummatika, huyu si katika wafuasi wako. Innaka la tadri ma ahdatha ba'dak, wewe hujui nini alichokizusha katika dini baada ya kuondoka wewe, hafai kutetewa. Kwa hiyo anamwacha kama alivyo. Ana kiu, maji keshayaona, lakini ambiwa wewe marufuku, hupaswi kunywa maji haya. Qala Abu Hayyan, amesema Abu Hayyan, wa dhukira fil Kauthari 26 qawlan, wamesema wenye kusema kuhusiana na hii Kauthar kauli 26. Kuna kauli 26. Wasahihu, lakini kauli iliyo sahihi kuhusiana na hii Kauthar huwa ma fassarahu bihi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ni ile aliyoitafsiri mwenyewe Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Faqala, Mtume amesema, kawauliza watu, mnajua nini Kauthar? Hatujui. Kwa hiyo yeye ndo akawaambia, huwa nahrun fil janna, huu ni mto uko peponi. Hafatahu min dhahabin, kingo zake mbili ni za dhahabu. Wa majrahu ala durri wal yaqut, mapito yake ni kwenye durri na yaqut. Turbatuhu atyabu min almiski, mchanga wake unanukia kuliko miski. Wa mauhu ahla min alasal, maji yake matamu kuliko asali. Ni maji fresh kabisa, watu watakunywa. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhu, na kauli aliyoisema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ni kwamba alkautharu, neno kauthar, alkhairu lkathiru, ni kheri zilizo nyingi. Kwa hiyo kwa mujibu wa hii sura hakuahidiwa kauthar ya huo mto peke yake, maana yake imejumuisha kheri nyingi alizopewa mtume na Mola wake.